Naam, natumai kila mmoja wetu yuko salama na katika hali sawa. Kwa hiyo leo nimeweza kuandalia mambo machache hapa ambayo yanahusu mbinu za kuongeza mahaba katika mahusiano. Karibuni nyote tuweze kuendelea kwa pamoja, na kama wewe ni mgeni mahali hapa, naomba uguza kitufe chekundu hicho ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya. Karibuni sana tuweze kuendelea kwa pamoja. Jambo la kwanza ni mdhamini sana mpenzi wako kwa kumbusu na kumkumbatia. Pale labda mpenzi wako yuko kazini ama ndiye amekuja mara ya kwanza, alikuwa ametoka ameenda mahali fulani na amerudi, basi pale unapomkumbatia na kumbusu, anasikia mapenzi yanaongezeka na mahaba yanazidi kuongezeka. Jambo la pili, mpongeze sana mpenzi wako anapokuonyesha mapenzi. Pale unapoona kwamba mpenzi wako umepata na anakupenda sana na anakujali sana, jaribu sana kumpongeza kwa vile vitu vidogo vidogo. Jambo la tatu, jifunze sana kutumia jambo asante. Jaribu sana kutumia neno asante pale labda mpenzi wako amekuletea zawadi, amekufanyia kitu fulani. Kwa hiyo neno asante ni la muhimu sana katika mahusiano ama ndoa. Jambo la nne ni jifunze sana kuzungumza. Jifunze sana kutumia maneno yako kwa njia inayoeleweka. Labda mmekuwa mkiongelea kwa jambo fulani, ongea, zungumza, jizungumze kwa undani, jiexpress. Mfanye mpenzi wako ajue kwamba pia wewe unamtamani pia ama. Jambo la tano ni weka wazi kile unachokipenda ama weka sana bayani jambo hilo. Labda ulikuwa umependa mpenzi wako kwa mavazi, yale mavazi ambayo anavaa, labda kuna kile kitu, ile tabia ambayo ilikupendeza kwake. Kwa mfano mimi napenda sana mwanaume ambaye ana ndevu. Kwa hiyo hichi kitu ambacho kilifanya nikampenda, ndicho nitakizingatia mpaka pale labda Mungu atakapotutenganisha. Kwa hiyo pale unapomkumbusha vitu kama hizo, penzi bado itarudi upya. Jambo la sita ni mambo yako. Weka mambo yako yawe chanya. Weka mambo yako yawe wazi. Kwa hiyo labda kuna kitu kinachokuumiza moyoni mwako, kitu hiki kilete kiweke kwa wazi na mtaweza kuendelea kwa pamoja. Weka jambo hili mtaliongelea, usiwe mtu wa ku don't be a judgmental person. Labda kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikikusumbua, ni vema ukitoa kitu hiki na mkiongelea na mambo yenu itakuwa sawa. Asanteni kwa kunisikiza, endelea kunisupport na nitashukuru sana. Karibuni.